Pindua Pindua, kifurushi kinachokupa uhuru wa kutumia MB dakika kivyovyote.
Jana tumepata barua rasmi ya kusimamishwa ama kufungiwa mchezaji Chirwa. Hatukatai adhabu ambayo ilikuwa imetolewa na tunaheshimu maamuzi yote yalikuwa yametolewa, lakini concern yetu kubwa ni kwamba ule muda wa kusikiliza au muda ambao unatakiwa kutolewa kwa maamuzi kama haya umechelewa sana. Sasa tuchukulie kwa mfano mechi tungecheza juma hiyo mechi ya mwisho ambayo tumecheza mwanzo tulipoteza, tungemchezesha Chirwa, alafu leo inakuja barua kwamba amefungiwa. Ile mechi kama sisi tungekuwa tupata ushindi ingechukuliwaje? Kwa hiyo tungekuwa kuna kama utata kidogo. Kwa hiyo naomba kwamba hatuzikatai hizi taratibu zao zifuate kanuni kama zilivyo, lakini ziende na wakati, kwa sababu sasa hivi ishapita muda mrefu na wote tunatambua kwamba kunakuwa na kamati ya saa 72 au labda na kamati ya nidhamu ziko tofauti, lakini maamuzi yanachukua muda mrefu sana kiasi kwamba hayaendi vizuri kwa mujibu wa taratibu zinazotakiwa zifanyike. Kwa hiyo wanatakiwa kwa haraka zaidi ili taarifa zitolewe ambayo inatakiwa ichukuliwe, kuliko kwamba mnangojea sasa maamuzi yanachelewa, mchezaji kachecheza, baadaye yanakuja maamuzi kwamba point tatu zinyang'anywe kwa sababu alimcheza mchezaji ambaye si halali. Kwa hiyo ni vizuri taarifa kama hizi zinapokuwa zinatoka ni kwamba, au kama kuna ushahidi wowote basi haraka zifanyike ili watu waweze kupata kwa muda unaotakiwa. Sasa kweli inawezekana Chirwa ali attempt, lakini ukiangalia ni kweli Chirwa, ukiangalia katika ile clip ni kwamba alikuwa ametokana na kushikwa, kuzuiwa. Sasa katika kujinasua kutoka, pengine alionyesha dalili kama anafanya elbow, kwa hiyo ikaonekana ni kosa, lakini kwa kuwa imeonekana hivyo na picha inaonekana hivyo, basi hatuwezi kupinga. Sisi tunakubaliana na adhabu ya mechi tatu na faini ambayo ametozwa. Kwa hiyo concern yetu sisi tu ni kwamba tunaomba hizi hatua kama hizi zije mapema, zije kwa haraka ili kusilete mtafaruku baada ya muda kama utakuwa umepita.